Mwanamuziki kutokea pale nchini Nigeria, hapa namzungumzia Burna Boy. Yeye amefanya mahojiano na Apple Music, na katika mahojiano hayo Burna Boy amezungumzia jinsi ambavyo yeye anakuwa addicted linapokuja swala la kununua saa. Yani anaamini kwamba yeye anaathirika sana na anaamini kwamba saa ni moja kitu ambacho yeye anakipenda, alafu hata elewi kwa nini anapenda. Lakini kwenye mazungumzo yake Burna Boy amesema kwamba hata ikitokea yeye anafariki, basi ataachia watoto wake ama wajukuu wake. Kauli ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Burna Boy anathamini vitu vya thamani kama urithi, lakini pia si tu kama mapambo ya muda mfupi, bali kama mali ya kizazi hadi kizazi. Lakini pia Burna Boy anaendana na picha yake ya kupenda jewelries na vitu vya kifahari. Sasa hii hapa ili huwa sehemu ya kile ambacho yeye alikizungumza kupitia hayo mahojiano yake na Apple Music. Msikilize Burna Boy hapa, alafu tutakuja kuendelea.
I saw this $2 million ring you cut for yourself. I was excited to see it, but you left it at home.
I'm rose gold today.
Yeah, it doesn't fit the vibe today.
Yeah.
But man, ever since you started, you had an eye for jewelry. You got this one line on Big Seven. I really, really spent a million on two Richard Milles.
Yeah.
You had the grills. You always have like a special eye for your jewelry. So what? How do you go about it these days? Do you do a lot of custom ones? Do you go in a store and just off of the vibe pick one? How's your jewelry copping these days?
Man, For me, it just happens, bro. Just I don't know how to. There's no science behind it. It just happens. You know, sometimes if I'm well, these days I just been buying a lot of watches and stuff from my boy WSJ Whitestone Jewelers, and then I just kind of got addicted to that. Just buying a bunch of.
Yes, hayo ni mazungumzo ya Burna Boy, lakini hadi kufikia Julai mwaka 2025 Burna Boy aliripotiwa kuwa na mkusanyiko mkubwa wa saa za kifahari, na saa hizo inasemekana kwamba alifikia angalau saa 8 za Richard Mille na aliendelea kuongeza nyingine kadri muda ulivyopita. Lakini katika tukio moja Burna Boy anaripotiwa kutumia takribani dola milioni 1.5 kununua saa mbili za Richard Mille pamoja na saa moja ya Patek Philippe. Lakini jumla ya thamani ya saa zake inakadiriwa kufikia naira bilioni 5.7, zaidi ya mabilioni ya pesa za Kitanzania. Lakini pia na saa zilizobadilishwa maalum kutoka kwa Burna Boy ikiwemo na G-Shock yenye almasi ya jina lake. Lakini pia baadhi ya saa zake za Richard Mille zinaripotiwa kuwa miongoni mwa saa ghali zaidi duniani, hata moja ikitajwa kuwa karibu na top 10 ya saa ghali kuwahi kutengenezwa. Yani kwa kifupi ni kwamba mkusanyiko wake ambao yeye anaufanya hauko tu kwenye fashion, ni uwekezaji mkubwa wa kifahari, lakini pia ni sehemu ya legacy anayotarajiwa kuwaachia familia yake Burna Boy. Yes.